Dennis. Halo?
Halo.
Eh.
Shikamoo mheshimiwa.
Ah, Marabu mambo.
Poa, habari ya wazima?
Safi. Bila shaka ulileta changamoto yako.
Ndiyo.
Tuna majibu ni haya. Baba yake alikodisha shamba la ekari 6 kirafiki bila mkataba Bwana Longma Gerard kabla muda wa makubaliano.
Anaitwa Longima Gerard.
Longima Gerard kabla muda wa makubaliano haujakamilika, mkodishaji alifariki mwaka 1998.
Ndiyo.
Alianza kufuatilia kwa kuwa aliahidiwa mkataba ukiisha ataendelea kuyatumia. Alifanya ufuatiliaji na taarifa iliyopewa mkodishaji ni kuwa aliuziwa mashamba hayo na alipeleka malalamiko Baraza la Ardhi la Kata ya Masanya. Walisikilizwa na hakuna suluhu iliyopatikana, wakapeleka Baraza la Ardhi la Wilaya Singida. Shauri linaendelea upande wa mmoja kwa kuwa hakuweza kufika, alipata changamoto na sasa ameshtakiwa kuwa amevamia eneo na kulisha.
Ndiyo.
Pia shauri linaendelea kuelezwa hana haki ya kusikilizwa. Mashahidi wa mnunuzi waliandika kwenye hati ya makubaliano, sio walio kwenye mipaka ya shamba lao.
Ndiyo.
Sasa kwetu tushalifanya kazi.
Ndiyo.
Sasa basi tuachie basi tulifanyie kazi kwa karibu ili jambo. Umenielewa?
Ndiyo.
Kwa sababu tunalo hapa na wataalamu wameshaliandikia. Nadhani tunalinoti na namba yako ya simu.
Ndiyo.
Unaitwa nani? Dennis. Unaitwa Dennis eh?
Naitwa Denisi.
Msangama. Msagama.
Denisi Musa naitwa Denisi Musa Gwau.
Gwavu.
Denisi Musa Gwau.
Kwa
Alafu mheshimiwa, alafu kesho ndo niliambiwa maana siku ya tarehe 7 mwezi wa 8 yalitoka maamuzi kwamba ndo shauri linaendelea kusikilizwa pande moja. Sasa ndo niliongea na wakili mmoja hivi ndo akaniambia kwamba inatakiwa nikafuate nakala ya maamuzi.
Kesho.
Maana ilikuwa kesho ndo Jumatano, maana hilo shauri lilisikilizwa tarehe 8 mwezi Jumatano iliyopita. Sasa yule mwanasheria akaniambia utaenda kufuatilia nakala baada ya wiki moja, ambapo Jumatano mpaka Jumatano kesho ndo inakuwa ni wiki.
Sasa kwa sababu lilishasikilizwa, nenda kachukua hiyo nakala. Ukishaipata hiyo nakala utatupigia sisi, namba zako tumeichukua 0632 182 820.
Ndio.
Ukishachukua hiyo nakala utapiga simu hapa ofisini call center ili uweze kujua kwamba wameandika nini. Kwanza uielewe, mtafute mwanasheria yoyote hapo akueleze nakala imeandikwaje ya hukumu, then baada hapo utatujulisha.
Na sawa, haina shida kiongozi.
Asante sana, shukrani.
Alafu na pia kitu kingine,
Ndio.
maana kuna nakala ya kwanza nilipewa ambaye kwamba waliweka mapingamizi ya kisheria kwamba nisisikilizwe. Baadaye akaja akatolewa maamuzi kwamba shauri linaendelea kusikilizwa pande zote mbili. Alafu sasa ndo naenda kufuata nakala ya maamuzi ya pili.
Nenda kayapokee kwanza maamuzi, afu then tutashauriana.
Basi sawa, asante kiongozi.
Asante sana, kila la heri, wasalimie Singida.
Na nyinyi majukumu mema.
Halo, habari?
Naam, napiga simu kutoka wapi? Hapo Wizara ya Katiba na Sheria, kipindi cha Sema na Waziri.
Sawa.
Naomba nikusikilize.
Sawa, napiga simu kutoka Dar es Salaam, naitwa Omari Idi.
Omar Idi.
Omari Idi Salehe.
Idi Salehe. Ndio.
Eh, bana, mimi nina shida moja, naam,
Kutoka mtaa gani? Kutoka mtaa gani?
ni kutoka mtaa Mabibo Jenerali Mboma.
Mabibo Jenerali Mboma. Mboma, ndio.
Bana, shida yangu moja na dadangu ambaye yuko Kakonko toka mwaka 2018 ni afisa tabibu mambo ya afya. Lakini sasa hapa nyumbani tuna mama naye anaumwa sana muda mwingi sana.
Sasa hivi imefikia hatua hamna mtu wa kukaa naye zaidi ya mtoto wa kike. Sasa tukajaribu kufanya utaratibu wa uhamisho, tukamwambia afuatilie, amefuatilia taratibu zote. Anasema amefika Dodoma hapo zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano, amefanikiwa kwa barua, anasema ilishatoka toka tarehe 1 mwezi wa 6 2026 ili kuweza kufika kwa mkurugenzi wake kule ili kuweza kufanya utaratibu wa kuhama. Kisa toka kipindi hicho, hiyo mwezi wa kwanza tarehe 1 mwezi wa 6 huu bado hajapata hilo jibu la kutoka, na huku nyumbani hali ni mbaya, na mimi ni mtoto wa kiume. Nikamwambia bwana dada, kwa hali hiyo mimi siwezi, labda tujaribu kuomba utaratibu huu wa ushauri wa nani mambo ya Wizara ya Katiba na Sheria, tuone watusaidie, kwa sababu nikamwambia zile barua vipi? Akaniambia barua zote nimekwenda mpaka Dodoma na nikaambiwa kabisa bwana, barua zako pale pale zikaingia kwenye system, anasema barua zako tayari tumeshazijibu, ziko kwa mkurugenzi. Kwa hiyo wewe nenda kule, mkurugenzi atakufuatia ufumbuzi kule Kakonko.
Ana miaka mingapi kazini?
Naam,
Ana miaka mingapi huyo dada?
toka 2018 mpaka leo,
2018. Na ni mtabibu?
na ni mtabibu, ni afisa mtabibu,
Okay.
na watoto wote wako hapa na babao yuko hapa na baba yake mume wake hana kazi yoyote. Kwa hiyo mimi ndo kama kaka na mama ndo nabeba jukumu lote.
Anatakiwa aje amuuguze mama yenu ambaye wewe huwezi kumhudumia kwa sababu ya mambo ya kike.
Mama mimi siwezi kwa sababu nimejitahidi sana muda sasa, lakini mpaka sasa hivi nimeshindwa, mpaka naambia sasa kuna mambo mengine ya shughuli zingine za watoto wa kike. Sasa hapa tulipofikia sipo, anataka mtu wa karibu zaidi. Sasa tukajaribu kufuatilia utaratibu, nikamwambia nifuatilia taratibu zote zinazotaka uhamisho.
Anaitwa nani huyo dada? Anaitwa nani?
Anaitwa Zainabu Mrisho Twaribu. Zainabu Mrisho Twaribu.
Kuwe na ukweli kwamba ni kwanza ni kweli mama hawa anaumwa kweli. Hilo ni swala la msingi la kuthibitisha, lakini jambo
Ni kweli mimi nachokwambia ni kweli. Nachokwambia ni kweli, na hata nikupe namba ya huyu mwenyewe Zainabu mwenyewe nikupe hapa, ina maana mume wasio wenyewe. Mambo yenu ya kiserikali mimi siyafahamu.
sawa sawa. Jambo lingine umesema barua zitakuwa zimeshatoka TAMISEMI, kwa hiyo zitakuwa zimekwama kwa mkurugenzi wa Kakonko.
Kwa Kongo. Yeye mwenyewe ana ushahidi, hata kama nikiwapa namba ya simu muwasiliane naye akiwa hapa atakwambieni. Yeye mwenyewe huyu Zainabu.
Haya basi, tutawasiliana na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI, then atatusaidia huyo dada Zainab Mrisho Twaribu aweze kuhamia huko Dar es Salaam ili kumtunza mama yake.
Na mwenyewe anasema alishaambiwa tayari, alishapangiwa Ubungo. Ana taarifa, alishakwenda alishapangiwa Ubungo kwa huo uhamisho aliokuwa ameuomba.
Namba ya mkurugenzi wewe unayo?
Namba mimi hiyo sina. Mimi na namba ya huyu dada yangu tu, labda vijaribu kuongea naye. Huyo mkurugenzi siwezi, sina huyo namba.
Nipe namba ya nani ya huyo dada.
Ya dada 0673 35 89 92.
89 92, okay. Kakonko. Zainab. Habari za Kakonko?
Salama tu, kwema.
Kwema, naomba namba ya mkurugenzi wa halmashauri.
Haya, sawa.
Unayo kwa kichwa au unaweza kaiangalia kwa haraka?
Yaani hapo naangalia tu kwa haraka.
Haya, nichekie.
Baby 0 0767 38 22 79.
Sawa.
Anaitwa Ndaki Stefan.
Ndaki eh?
Ndaki Stefan.
067 0767 38 22 79, si ndivyo?
Hiyo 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 hiyo.
Wewe barua imekwama wapi?
Kwake, yani ipo kwake tokea tarehe 1 ameshatumia kwenye email yake.
Sawa, subiri.
Eh.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Nasikia anapigiwa na katiba, ofisi ya katiba na sheria moja kwa moja na waziri.
Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom.
Na barua imekwama kwa nani? Kwa mkurugenzi.
The subscriber you're calling is on another call.
Sasa hiyo kaunganishwa moja kwa moja kwa.
Please try again later.
Ngoja tusikize bwana. Ngoja niendelee.
Halo?
Haina shida. Marhaba, vipi hali? Salama. Kuja upokoro.
Sasa huyu anaongea sana. Sasa tukate simu yake.
Haya. Halo.
Tutakata simu yako sasa, unaongea sana huko.
Asante, asante. Samani, samani.
Tulia kwanza.
Haya.
Kwanza tutaongea na mkurugenzi moja kwa moja,
Vodacom. Namba unayoipigia.
Sawa.
atatusaidia huo uhamisho ili aweze kutoka huyo, kwa sababu swala kubwa, kwa sababu barua ziko kwake, hamna mtumishi yoyote anayetakiwa kuzuiliwa kuhama kama ametimiza vigezo na masharti ya Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, lakini pia Wizara Ofisi ya Rais Utumishi.
Asante sana. Asante sana. Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Hamna mtumishi yoyote ambaye anatakiwa azuiliwe kuhamishwa kwa sababu sheria zinatutaka kwamba mtu akitimiza vigezo anatakiwa kuhama na hama tu.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani tutampata tu, sijajua kama tuko kwenye lakini naamini ili jambo linakwenda kukamilika.
Sawa.
Asante kwa kuchagua
Sawa, asante.
Sawa bwana,
Vodacom. Namba unayo.
Asante sana.
umenielewa eh?
Asante sana, nimekuelewa ndugu yangu, nakushukuru sana.
Kwa sababu swala la ugonjwa ni swala ambalo huwezi kuli contain kwa bila kupata msaada.
Eh.
Kwa mfano mgonjwa kama ni mwanaume ni rahisi kuhudumiwa na mwanaume.
Eh.
Mgonjwa kama ni mwanamke ni rahisi kuhudumiwa na mwanamke.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tutamtafuta Bwana Ndaki ambaye mimi naamini ni kiongozi wetu mzuri tu, atatusaidia ili tuweze kumaliza hili jambo.
Sawa. Asante. Asante sana.
Yes.
Asante sana ndugu yangu. Mungu awabariki sana.
Aya, basi ngoja tuone barua kama kutoka tarehe 1 ipo.
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Leo tarehe ngapi? 10 na mwezi wa 6.
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Eh? Leo siku 14, siku 15, siku 14.
Ah. Sawa, sawa. Asante sana. Shukran.
Asante sana.
Haya.
Kiongozi, habari za asubuhi mheshimiwa.
Safi, pole na majukumu.
Tunamshukuru Mungu, pole na shughuli na wewe kiongozi.
Safi.
Ndio, karibu.
Hongereni huko Kakonko.
Mungu tunapambana.
Sasa Ndaki, nilipokea simu hapa ya mwananchi mmoja yuko Dar es Salaam.
Mungu mwema. Ndio, ndio, ndio mwananchi.
Mwananchi mmoja yuko Dar es Salaam anaitwa Omar Idi.
Ndio,
Sasa ana dada yake ambaye yuko anaitwa Zainab Mrisho Twarib.
ndio,
Sasa ana uhamisho kwa sababu yeye kule mama yao anaumwa. Tuko kwenye kipindi chetu hiki cha Sema na Waziri ambacho huwa tunapokea changamoto za wananchi mbalimbali.
ndio, ndio.
Sasa yule kaka kule alipiga simu kwetu hapo kuomba kwamba asaidiwe ili ile barua ambayo ya uhamisho ambayo TAMISEMI amekuandikia ofisi ya Waziri Mkuu ya uhamisho wa Zainab iweze kupitishwa ili aweze kuelekea huko Dar es Salaam akamuuguze yule mama yao.
Ah,
Kwa sababu yeye kuna mambo mengine ya kiwanawake yeye anashindwa kumhudumia mama yao mzazi.
ndio. Sawa.
Kwa hiyo ninachoomba Ndaki, jitahidi tu waweze kupata tu hiyo barua, wewe mruhusu tu aende ili tusiwe na mambo mengi. Si ndivyo kaka?
Changamoto tulionayo kubwa na sisi tulishakubaliana na jana tulikuwa nasi tunakubaliana tuhesabie barua zote za uhamisho tumwandikie ila wasiliana na katibu mkuu TAMISEMI na utumishi, kwa sababu barua kwanza hazifuati utaratibu, hazifuati mfumo wa uhamisho.
Hiyo amesema amefuata
Pili, ndo nakueleza siku nakwambia, angekuwa amefuata utaratibu angeshapata, wala haina shida. Sisi tukishamkubalia afuate utaratibu, hatukae naye tena. Uhamisho ule wa moja kwa moja kwa katibu mkuu utumishi, sasa hatukai nao. Tunachofanya ni kuverify tu kwamba ni wa ukweli. Kama sio wa ukweli, tunachukua na hatua zingine. Kama ni wa ukweli, tunaruhusu. Wimbi la mkoa wa Kigoma, kuna wimbi kubwa la watumishi kwamba sasa hivi tuna barua za kutoka TAMISEMI za uhamisho na fedha zilizokaribia 100. Hata jana tulikuwa tunawasiliana rasi, tukasema basi tumwandikie rasi kuna hawa, alafu katibu mkuu aseme turuhusu, kwa sababu unakuta wengine mwalimu shule na walimu wanne, watoto 1,000, unaruhusu mwalimu anatoka umo, unaruhusu.
Huyu ni labda nisikilize nani mkurugenzi. Huyu
Ngoja malizie kwanza mheshimiwa, nimalizie unielewe. Kwa sasa hiyo ni moja. Kwa hiyo tunakuwa na changamoto kubwa katika mazingira hayo, wako wengi. Alafu la pili, kama nilivyokuambia, uhamisho mwingi sasa haufuati utaratibu. Uhamisho wa kawaida kama sio mfumo ni ule wakati wa barua, Wanaomba kupitia kwa mwajiri. Mtu haombi, anaenda tu kule anakuja na barua ya uhamisho analeta pale, imetokea wapi, amefanya nini, haipo. Nao ni changamoto, lakini kinachokifanya sasa, sisi tunachukua hizo barua tunamwandikia katibu mkuu TAMISEMI tena kuzihakiki kwamba hizi barua ni halali. Kwa mfano majuzi nimeondoka pale, niko safarini, nimeacha barua katibu mkuu amesema huu uhamisho sio halali, wa ugushe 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 ugushe. Kwa sasa huyu ambaye anasemwa, kwa sababu labda jina nilipate, tuhakiki pia ni kati ya wale wenye uhamisho feki au ni uhamisho wake ni halali. Wanaenda wanaomba TAMISEMI vishoka, wanaandikia mtaani si barua, afu wanaleta. Ndio maana tunawasisitiza watumishi waombe uhamisho kwa kufuata utaratibu, ili kusudi wasiingie kuliwa hela na vishoka, alafu mwisho wa siku uhamisho na katibu mkuu anaelekeza achukue hatua za kinidhamu kwa sababu hajafuata utaratibu na ameugoshi wa uhamisho. Kwa mimi nafikiri kwa sababu umenipa hayo majina, ngoja ni yanoti, narudi kesho nitaenda kucheki tuone yeye yuko kwenye kategori ipi.
Sawa. Anaitwa Zainab Mrisho, wewe msaidie tu kama amefuata taratibu, msaidie yule mama yao asije akapata changamoto zaidi kwa sababu hayupo mtu tena wa kumuuguza.
Yaani mkuu nikwambie, wenye yani wote kuna wengine mpaka ameenda amezimia anasema changamoto ya moyo. Yaani kuna watu wengi mpaka wanachanganya. Wanachanganya na kama mtu anakuwa na changamoto kubwa, mimi nakushauri unawashikia tu na katibu mkuu TAMISEMI.
Kwa nini wanakimbia Kigoma? Ah, sasa mimi sina shida kuhusu hilo.
Yeye mwenyewe ana mandate ya kumhamisha uhamisho wanaotuletea sisi ni ule wa kujiombea.
Sisi huko. Ah, sasa nisikilize basi sasa mimi nikueleze jambo. Iko hivi.
Yeah,
Swala sisi huku mawasiliano ni makubwa sana. Tunaweza tukawasiliana na ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI kupitia Katibu Mkuu Ndunguru, au tukawasiliana na Mheshimiwa Waziri Profesa Riziki Shemdoe.
ndio,
Yote sisi tuna communicate.
yeah,
Na ndio maana kwenye hili swala la huyu Zainab Mrisho Twalib amepangiwa kabisa Ubungo, Dar es Salaam, na ni nesi, na mama yake ndo huyu ambaye ana changamoto. Kuna mambo mengine ya kiwanawake wanashindwa kumhudumia mama yao. Sasa cha msingi sasa, mimi ushauri wangu jaribu kucheki kama amefuata utaratibu, mruhusu aweze kwenda huko Dar es Salaam Ubungo alikopangiwa.
Sawa sawa, nakushukuru, nakushukuru.
Kama kutakuwa na changamoto yoyote, kama kutakuwa na changamoto nyingine yoyote, basi sisi wewe utawasiliana na katibu mkuu, afu then sisi tunaweza tukamtafuta pia katibu mkuu. Lakini kitu kikubwa ambacho tunachosema ni kwamba mfuatilie tu Zainab, manake kaka yake ndo aliyopiga simu, sio yeye Zainab.
Sawa
Yeye ametulia tu huko Kakonko.
sawa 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 sawa.
Na anachosema ni kwamba barua imekuja kwako tarehe 1 mwezi wa 6 2026 mpaka leo tarehe 20, leo tarehe 14 mwezi wa 7 2026, almost kama mwezi hivi. Sasa kama barua imekuja kwako na yeye alivyofika huku TAMISEMI kwamba barua tumeshaituma kwa mkurugenzi. Kwa hiyo mkurugenzi ndo barua unayo. Kwa hiyo wewe fanya follow up, ongea hata na HR, unanipigia muda wote ule. Simu yangu ni hiyo hapo. Unipigie muda wote then nipe mrejesho, ni update.
Haina shida. Ngoja mi nitafanya follow up, lakini saizi nipo safarini, nikirudi asubuhi nitaenda kushughulikia, kwa sababu nitaishughulikia tu asubuhi. Nikirudi asubuhi kesho nitaishughulikia, nitafanya follow up, utaona.
Aya, basi tutanirudia kwenye simu yangu.
Haya.
Asante sana.
Ah.
Kwenda mahakamani.
Sasa basi kama hiyo kesi iko mahakamani au iko nani?
Yeye
Iko mahakamani au ni kesi ambayo iko
imeishaisha. Yeye alikuja kuomba akiwa nje ya rufaa, akaomba kwa Jaji Muracha. Jaji Muracha akaniita, tukaenda pale. Wakili wangu akaongea akisema hivi, maombi yake yatupiliwe mbali, yuko nje ya rufaa. Jaji akaniuliza, na wewe je, unasemaje? Nikamwambia mimi naungana na wakili wangu, maombi yake yatupiliwe nje, yuko nje ya rufaa.
Bado hili jambo liko shauri bado linaendelea hili.
Jaji akaniambia hivi, sisi mtu akija hapa kuomba tunampa. Nikamwambia siwezi kupingana na mahakama.
Basi leta hizo nakala ya hukumu ya mwisho kabisa ambayo uliipata baba.
Ninayo.
Unayo hiyo ya mwisho kabisa?
Ya mwisho kabisa ninayo.
Nipe namba hiyo ya WhatsApp hiyo. Yaani hiyo namba ututumie sisi, si kama ulivyotuma zile za mwanzo. Tutumie na hiyo ya mwisho.
Ni hiyo hiyo.
Yeye ambaye ameshawasilisha nyaraka ziko wapi?
Kaka, naomba nisikilize. Hatutumii WhatsApp, yani sisi tunatumia kale kasimu kadogo ka mkononi, yaani mpaka labda tuende kumtafuta mtendaji wa kata au wa kijiji na kumpata, bila kumpa taarifa hatuwezi kwa leo kumpata.
Ehe, kwa hiyo nakala ya hukumu mnayo.
Nakala ya hukumu tunayo, lakini sasa ili mpaka tupate ili tukurushie, yani itakuwa vigumu bila kumwandaa mtendaji au mtendaji wa kijiji au mtendaji wa kata. Yani hapa naona itakuwa mtihani, itakuwa changamoto.
Kwa solution nini? Basi tukupe muda tupate hiyo, wewe mwambie mtu yote aipige picha hiyo afu atutumie kwenye namba ya WhatsApp hii.
Hata huyo tuliyekuwa tunaongea naye mwanzoni, huyo
Au tutumie na
tuliyekuwa tunaongea naye mwanzoni, huyo anayo, maana alishaipiga picha na yeye anayo.
au Eric atakuwa naye. Basi ngoja tuachie muda basi, tutakupigia mzee.
Haya, utatupigia baadaye, haina shida, wewe angalia hapo.
Tunamsubiri huyu Eric ametoka kidogo, atatupigia. Atatupatia Eric, ongea na Eric ila
Basi Eriki anayo, Eriki anayo.
alafu namba ya huyu mzee nimeshaandika hapa 153 hii. Charles Ngobese.
Anaitwa Charles Ngobese kutoka Kalinzi vijijini, Kigoma vijijini.
Kalinzi Kigoma vijijini, ardhi. Sawa. Tunashukuru sana mzee.
Haya, mchana mwema.
Halo?
Hello.
Halo, kipindi cha Sema na Waziri, anapiga simu nani kutoka wapi?
Naitwa John William,
Ndio, ndio.
natoka Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni.
Tuendelee tu.
Mheshimiwa, mimi na shida. Shida yangu mimi kikweli ni mwaka 2000 nilifiwa na wazazi, 2010 nikaacha shule, lakini sikukata tamaa, nikatafuta kwa shida, niliacha kuvaa vizuri na kula vizuri, nikaweka hela nikanunua bajaji 2023. Bajaji ikiwa na mwezi mmoja tu alitokea mtu akaivunja vunja. Alivyoivunja vunja, nilifuata sheria kweli, nikaenda mahakamani. Nilivyoenda mahakamani, niliendesha kesi mimi mwenyewe na kesi nikashinda na hukumu ikatoka, lakini kiukweli mpaka leo sijawahi kulipwa fedha yangu na yule mtu ambao hukumu ilitoka anatakiwa nilipe. Pikipiki bajaji nilinunua milioni 8,400,000 ambao nilipambana kwa miaka zaidi ya 10, lakini yule mtu kiukweli mpaka leo, na huyo mtu anaitwa Nurudini Ramadhani, Nurudini Ramadhani.
Anaitwa nani? Nurudini nani? Ndio.
Sasa niliendelea kufuatilia, lakini wakaniambia kwamba inabidi ushike mali zake, lakini mimi kama mimi, kwa sababu hata kile kibajaji ambayo alivunja vunja zikabaki kama scraper ni kilikuwa polisi. Kulingana na kesi nilivyokuwa naifuatilia, nilikuwa sina hela, nikaenda pale nikaomba nitoe, nikauza zile scraper ili nipate hela, kwa sababu nilikuwa natumia mabloka, wengine walikuwa wanampelekea mpaka na nili barua afike mahakamani, lakini hajawahi kufika. Lakini naishi naye mtaani kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa hata tukikutana anajigamba kwamba huwezi kufanya chochote, mimi siwezi. Kwa hiyo yani kwa kweli nimekuwa nikiishi sasa hivi mpaka naokota makopo, wakati ni mtu ambao nilipambana miaka yote. Sasa nimekuwa nikipambana. Sasa nimepiga simu nione nawezaje kupata msaada na serikali inaweza kanisaidia vipi mimi kupata chochote angalau niendeshe maisha yangu.
Tumuunganishe na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Tutakuunganisha na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Utakwenda kumuona Mheshimiwa Chalamila, tutaongea naye ili ukakutane naye ofisini kwake. Umeshai kwenda?
Hapana, sijawahi kwenda.
Basi tutakuunganisha na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hili jambo atalifanyia kazi kwa karibu sana na litaisha. Na bahati nzuri sasa hivi hapa tukimaliza tu kipindi Nitampigia simu ni muombe ashughulikie hilo jambo ili Bwana Nurudini Ramadhani ambaye anadaiwa bajaji aweze kurejesha kwako kama ni haki yako, lakini jambo liko mahakamani au lilishatoka?
Jambo lishatoka, lishaisha na hukumu nilishapata, kwa sababu ilikuwa ni kesi ya jinai na kwenye hukumu mwanake aliamrishwa kwamba alipe milioni 10 na gharama ambazo nilikuwa natumia.
Sawa, na hajalipa.
Hajawahi kulipa na wala kwa kweli hatuishi vizuri, kwa sababu mimi mwenyewe maisha yangu yamekuwa magumu zaidi, sina msaada wote,
Sawa, basi
na ndo nilikuwa tegemezi langu.
tutaongea na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ili aweze kuwakutanisha na aweze kulitatua jambo hilo, kwa sababu ni mtu ambaye yuko vizuri na makini, atalifanyia kazi kwa haraka. Na mimi naamini kwamba tukitoka hapa namba yako 0789 165 477
Ndio.
hili la Mheshimiwa Albert Chalamila, ili kwake atalifanyia kazi kwa karibu. Kwa hiyo tusubiri tu basi, baada ya hapo utajulishwa na mamlaka ya mkoa ili iweze kwenda kulitatua jambo hilo.
Ndio. Asante sana mheshimiwa.
Lakini ni wasii kitu kingine, changamoto kama hizi, ukiona kesi imeisha, nenda moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya, nenda moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa, hili jambo analimaliza kuliko unakaa unateseka muda wote huo.
Ndio.
Na hizo mamlaka zimepewa majukumu mazito sana, ambao wakifika pale wao wana polisi, wana magereza, wana uhamiaji, wana kila aina ya vyombo ambavyo wewe huwezi kushindwa kutatua hilo jambo.
Ndio.
Kwa hiyo ni wasii wa Tanzania kwa kweli, mtumie vizuri ofisi za wakuu wa wilaya na ofisi za wakuu wa mikoa. Mkizitumia vizuri hizo, changamoto nyingi zitakuwa zinaisha.
Ndio.
Sasa kwa hili, kwa sababu sisi tutakuunganisha naye, naamini litaisha. Asante sana.
Asante, asante mheshimiwa. Kutoenda nilikuwa uelewa tu ndo.
Sawa, basi ngoja tukuunganisha naye ndio uende ili liwe na uwezekano wa kutatuliwa kwa haraka pia.
Asante mheshimiwa.
Hello? Unapiga simu kutoka wapi? Kipindi cha Sema na Waziri, Wizara ya Katiba na Sheria.
Naam, habari za mkuu.
Salama kabisa. Unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Napiga simu kutoka Zanzibar, naitwa Ahmad Kitwana.
Ahmad.
Naam, naam, naam.
Ahmad Kitwana,
Naam, naam, naam.
Zanzibar.
Naam boss.
Ndio.
Mimi bwana na changamoto. Mimi niko Zanzibar kikazi, lakini ni mkazi wa Morogoro. Nilinunua viwanja kwenye kampuni moja inayouza viwanja, nilinunua viwanja viwili na ile kampuni tunakuwa tunalipa taratibu taratibu. Kiwanja kimoja nilimaliza kulipa 2024 na kingine nimemaliza kulipa mwaka huu, lakini mpaka sasa hivi sijapata kiwanja hata kimoja. Na kile ni Gift Property,
Kampuni gani hiyo? Unazo namba zao za simu?
namba zao za simu ninazo.
Hebu nitajie hapo.
Ngoja niangalie kwenye simu haraka haraka, samahani.
Kama iko mbali, kama iko mbali.
Samahani. Samahani, naipata sasa hivi, naipata sasa hivi, samahani. Maana nimetumia muda mrefu kupata hapa, naona kama imekuwa bahati hivi.
Sawa, hamna shida.
Ni
0
0 0765 688 348.
0765 688 348.
Namba unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena.
Huyo bwana ndivyo alivyo huyo, ukimpigia simu apokee, ndio mkurugenzi wa hiyo kampuni.
Hapokei simu,
Simu zake ndio hizo zapokei, ukimpigia azungumzi chochote. Ni kawaida yake, ni kwamba pale pale Morogoro nashangaa hata kwa nini anafanya kazi pale, na tuzulumu watu wengi sana pale.
anawadhulumu. Sasa hujawahi kwenda,
Kwa kweli ni dhuluma.
usingeenda kwenye vyombo vya kwa mfano kama polisi ukaripoti ili uweze kunani?
Hicho kiwanja cha kwanza ambacho nilimaliza kulipa 2024 nilikwenda mpaka mahakamani. Nimeenda mahakamani, mahakama imenipa haki kwamba yule bwana anirudishie pesa yangu. Tangu 2024 hajarudisha mpaka leo.
Alirudisha.
Nikakazia hukumu mahakama ya wilaya. Mahakama ya wilaya wakanichagulia dalali wa kukamata mali zake. Yule dalali tukaenda naye akanitaka nimpatie pesa ya kufanya research, nikamlipa 600,000. Naona mpaka leo hajafanya chochote.
Halo? Hapa Waziri wa Katiba na Sheria, pole na majukumu.
Naam,
Naitwa Dr. Homera, Waziri wa Katiba na Sheria.
ndio.
Sasa kuna mwananchi hapa ametupigia simu ana ambao mmemfanyia kazi kwenye kampuni yenu ya Gift Property.
Naam,
Walikuja hapa wizarani kwa ajili ya kuja kulalamika.
sawa
Anaitwa Ahmed Kitwana.
sawa.
Ehe, na hujamlipa stahiki zake. Shida ni nini?
Huyu bwana mbona kama sijajua, ngoja nifuatilie. Nafikiri ni Morogoro eh?
Ndio Morogoro yeye.
Mbona kulikuwa na nani mazungumzo ya kumpatia kiwanja kingine?
Yuko hapa, yuko hewani anakusikia. Kitwana,
Ehe.
Sio, naam.
mlikubaliana kupeana kiwanja kingine. Ameshakupatia?
Sio mkweli mheshimiwa wewe bwana. Tangu 2024 mpaka leo. Na ni viwanja viwili na mdai.
Ah, hapana, unidai hivyo. Mimi nafikiri mheshimiwa, tufanye hivi.
Naam.
Unajua kwenye simu tunaweza tukazungumza kitu ambacho pengine hakitampendeza mtu kwa sababu ya location na mambo mengine. Mimi pia niko kwenye sehemu ambazo sio nani sana.
Ndio.
Mimi niombe kama labda kuna namna ya kumeet popote ili uone kama tunachozungumza kina uhalisia kiasi gani.
Mimi naomba jambo moja. Kama anakudai viwanja, kwanza umkabidhi kwanza hicho kiwanja kimoja, alafu kingine muendelee. Unamkabidhi lini?
Hii kingine nafikiri wiki ijayo mpaka Ijumaa nitakuwa niko Morogoro, naweza nikamkabidhi.
Basi fanya hivi, Ijumaa kama ana ndugu yake, wewe una ndugu yako bwana Ahmed Kitwana, aende pale akapewe hicho kiwanja.
Yuko mke wangu, yuko mke wangu na huyo bwana anamfahamu.
Ah, mimi simfahamu lakini najua ofisini pale anafahamika Kitwana. Kwa hiyo hicho kitafanyika na hiki kingine.
Ushawasiliana naye mara nyingi Gekuli.
Ameshawasiliana naye mara nyingi.
Ashawasiliana naye, namba yake anayo pia.
Haya.
Unajua kati ya kitu ambacho mimi nadhani ni muhimu ni hivi nilivyosema, mengine haya ni mazungumzo.
Haya, sawa. Sasa sikiliza nani Geku.
Naam kaka.
Fanya hivi, we mkabidhi hicho kiwanja Ijumaa. Ukishamkabidhi kiwanja kimoja, mazungumzo mengine yataendelea baadaye,
Sawa mheshimiwa.
au sio bwana?
Sahihi ndugu yangu, nimekuelewa.
Aya, tuko pamoja. Mimi tupo hapa tunasikiza kero za wananchi. Kwa hiyo tukiziona hivi tunaona bora tu tuwasiliane moja kwa moja ili tuweze kupata majawabu ya uhakika.
Ni muhimu bwana. Tena na mimi tena mheshimiwa, japo kwa kuwa Kitwana yuko hewani, mimi ninaomba kama namba yako sasa ningepata, au ndio hii eh?
Ndio.
Au kwa sababu imeunganishwa.
Namba yangu ni hii hapa, lakini ninachoomba tu Ijumaa mpatie kwanza hicho kiwanja huyo.
Haya bosi, asante.
Alafu utanijulisha kama umeshampa hicho kiwanja.
Haya, nitakurudia, hamna shaka.
Okay.
Mheshimiwa, nashukuru sana bwana.
Haya, Ijumaa umwambie mke wako kwa sababu anawasiliana na huyu jamaa Bwana Gekul akachukue kiwanja Ijumaa, akabidhiwe kiwanja afu mambo mengine yaweze kuendelea.
Naam.
Baada ya hapo tunaenda na awamu ya pili ya kiwanja unachodai, kama una haki ya kupata au la.
Nasi inshallah, shukrani.
Asante sana Bwana Ahmed Kitwana.
Shukrani.
Shukran.
Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana mkuu.
Amin, amin, amin. Asante.
Asante.